Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo mkiwa na mie wenu Swale. Wanafunzi pamoja na wazazi wameandamana katika mji wa Eldoret wakilalamikia kucheleweshwa kwa watoto wao kwenda masomoni katika nchi za Finland na Canada. Wazazi hao wanasema wanataka serikali ya kaunti kuwarudishia pesa zao kwani wamechoka kungoja kwa zaidi ya miaka 2.
Naam, vile mnaweza ona nyuma yangu ni kwamba wazazi ambao wanafaa kuwa wamewapeleka watoto wao katika nchi za ughaibuni kule Finland wameandamana hii leo hapa wakitaka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuwarejeshea pesa zao, kwani wanasema watoto wao wamekaa nyumbani kwa muda mrefu. Hivi karibuni tuliweza kuona gavana wa eneo hili Jonathan Bii na seneta wa eneo hili Jackson Mandago wakijitokeza wakisema kwamba wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasaidika, lakini tusikize kutoka kwao. Asante sana ndugu yangu, siku ya leo mbona mmeamua kufanya maandamano? Angalia kamera.
Ya, kwa majina naitwa Noah Koskei, natoka upande wa Turbo. Tumekanyaga sana hii county offices kwa mambo ya watoto wetu. Mimi nililipa 1 million 177,000 na tangu wakati hiyo last year nikilipa mwezi wa sita, nikimalizia ilikuwa mwezi mtoto hajaenda.
Mimi nililipa pesa yangu 4 million na 300,000 kutoka mwaka jana. Mimi nalipa watoto tatu. Toka mwaka jana naambia watoto naenda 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 siku gani? Mimi maliza mwaka, naelekea mwaka 2 bila kuona chochote. Watoto metabika, mimi metabika, mekonjeka. Sasa hii pesa ningojee mpaka nikufe alafu nirudishe pesa yangu? Mimi naambia Bwana Chelilim, lipa pesa yangu.
Hakuna sababu tumeumia. Sasa hata mimi nakuwa mgonjwa, nimeshuka na press, mwili yangu ilikuwa kubwa. Mtoto anasema mama nifanye nini? Nifanye nini? Na sina pesa ya kumpeleka shule nyingine. Nitafanya nifanye nini? Na sina pesa ya kutoa pale pengine ya kusomesha mtoto. Si mimi ni mama, unata nimekuwa kama shosho. Sababu ni stress imejaa, watoto wananisumbua, nataka enda shule nyingine, nataka na stress, sina pesa, ndauza nini? Na sina anything saa hii. Nakaa vile niko.
Nimelipa 1,282,000. Leo tangu tukuje tukuclaim, tumeandika barua ya kurefund. Mimi kama mzazi sitaki hiyo Finland, sitaki chochote.
Neno ambayo Parorot na Mandago na Governor Chelilim walisema ni uongo, kwa sababu hakuna pesa yoyote ambayo sisi tumepata. Hii ni advert ya tarehe 24 mwezi wa 9 2021 na the Republic of Kenya County Government of Uasin Gishu. Ni wao ndio wali advertise wakarecruit wanafunzi and they were organizing for the all program. Even the trustees are people, the public servants who are being working under the instruction county government of Mandago.
We are appealing to the county government, senator na governor, both of them on serve county. Purpose yao ni moja, county wa refund pesa or else mambo ya devolution Uasin Gishu is a no.
Yes.
Mambo ya devolution ni resources to the county. Yes. Sasa kama unaibia mwaraia pesa zake, what about the other taxes ambayo inatoka kwa national government? County commissioner. We see a difference between the office of the county commissioner na ofisi ya Chelilim. County commissioner, tunaenda ku address this meeting and we'll tell him point blank. Huyo ndio anaharibu Uasin Gishu hii. Na hatuogopi kusema.
Naam. Asante sana. Hawa ni wazazi ambao wanasema kwamba wamepitia machungu na wangependa serikali kuingilia kati pesa zao ili ziweze kurejeshewa. Ni kisunzi ambacho bado wanaendelea na hawajui kitendawili hiki ni nani atakayekitegua. Kwako studio.